Gavana wa Nairobi kwa mara nyingine amekosa kufika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu uhasibu ili kujibu maswali kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma. Kamati hiyo sasa imeagiza Inspekta wa Polisi Japheth Koome kumkamata na kumfikisha katika majengo ya bunge ili kujibu ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali Nancy Gathungu ambayo imerekodi bilioni 76 ambazo huenda zilifyonzwa.
Kulingana na barua aliyoandika akiomba kutofika mbele ya kamati hiyo hii leo, Gavana Sakaja alidai kuwa iko nje ya nchi na angeweza kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali ya matumizi mabaya ya fedha.
Wants to compel Governor Sakaja to appear before this committee and to respond to the Auditor General's report on the theft of 76 billion, because an adverse opinion simply means that. It means that the Auditor General cannot confirm that that money was put to good use.
Hii ni baada ya kaunti ya Nairobi kupokea alama ya D kutoka kwa afisi mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali baada ya miaka 4 iliyopita, ikiwemo mwaka huu, kuashiria kwamba Gavana Sakaja hawezi eleza jinsi alivyotumia zaidi ya shilingi bilioni 76.
So when he appears, he must appear with his detailed responses. We don't want stories here. We don't want him to come with just with a boarding pass and then he goes away. He definitely must come with a boarding pass to confirm that he had traveled. He definitely must justify why that travel was more important than defending 76 billion. But he definitely also must go into the details of that report. So clerk, let's look for a date within the 14 days, minimum 14 days, to allow.
Wiki jana mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alimwanika Sakaja kwa kutoa shilingi bilioni 30 ili kufidia waathiriwa wa mkasa wa gesi katika eneo la Mradi, pesa ambazo hazikuwafikia waathiriwa hao, ambapo watu 13 waliaga dunia na wengine 300 wakibaki na majeraha mabaya. Kulingana na ripoti hiyo, inaripoti kuwa bilioni 2.2 zilitolewa kulipa wafanyakazi gushi, huku milioni 226 zikitolewa kwa benki na kulipa kaunti 40 ambazo zinadaiwa kuwa ni hewa. Sasa seneta wa Homa Bay ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ameagiza inspekta wa polisi Japheth Koome kumkamata Sakaja na kumsafirisha katika majengo ya bunge ili kujibu matumizi ya fedha za umma.
What we expect of governors is for them to rise to the high calling of their offices.
Kamati hiyo vilevile inapania kuagiza waziri wa fedha kusimamisha bajeti ya kaunti ya Nairobi hadi pale gavana Sakaja ataridhisha taasisi zinazochunguza matumizi mabaya ya fedha. Mwaka jana kamati ya seneti kuhusu barabara na mijengo chini ya seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa ilimpiga faini shilingi nusu milioni kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusu mradi wa ujenzi wa nyumba katika jiji la Nairobi.
It is fair to say that over 95% of the governors appear before this committee very faithfully. We only have a few problems with a few governors, especially those that have received very, very huge budgets. We have a small problem with, not a small problem, a very big problem in Nairobi.
Kamati ya Seneti kuhusu fedha za umma imetoa makataa ya siku 14 kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kufika mbele ya kamati hiyo ili kueleza matumizi ya takriban shilingi bilioni 76. Aaron Kinyamasio, Look Up TV.
Mcheza santuri Joseph Mwenda almaarufu